Niko wa maisha yangu. Niko wa maisha yangu. Hebu sema niko wa maisha yangu. Ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Na namuomba Mungu anitumie kama chombo kunena kile ambacho ameniagiza kwa utulivu na kwa ufasaha zaidi. Haleluya. Amen. Na wakati natafakari hivi vitu, Mungu akawa ananisemesha kwa namna ya kitofauti kidogo kwa habari ya yeye kuwa niko na jinsi ambavyo watu wengi wanashindwa kumtambua. Na asubuhi ya leo nataka nikufundishe taratibu, halafu utaweza kuelewa huyu niko ambaye namzungumzia. Kila tunapopata fursa na nafasi ya kuja kanisani, tunakuja kukumbushwa kwa habari ya huyu Mungu wetu. Tunakuja kukumbushwa kwa habari ya Baba, kwa habari ya Mungu aliyekufa msalabani, kwa habari ya Mungu ambaye anatuwazia mema, kwa habari ya Mungu ambaye yuko mahali anatutizama. Hatuja kuwepo tu, tumeumbwa. Yeye kuwepo kumesababisha sisi tuwepo. Haleluya. Na ndio maana kila inapoitwa Jumapili na katikati ya wiki makanisa mengine yanakusanyika kukumbushana habari za huyu Mungu, ili watu wasije wakajisahau kwamba life inaendelea, maisha yanaendelea, lakini pia tunaye Mungu ambaye yuko. Mungu amejifunua kwa namna tofauti tofauti kwenye maandiko yake. Mara nyingi sana Mungu amejifunua kwa namna tofauti tofauti. Na Mungu amejifunua kwa namna tofauti kwa sababu ameshasema ya kwamba yeye ni niko ambaye niko. Haleluya. Ukiwa na Biblia ya Kiswahili kama ya kwangu, pale chini pale chini chini kabisa kwenye ukurasa huo wa hiyo sura ya 3 chini kabisa, yani kwa maana nyingine hapa chini ya Biblia hapa here utaona kuna maelezo juu ya kile kitu ambacho kimeandikwa niko ambaye niko. Wanaelezea zaidi, wanasema au nitakuwa kama nitakavyokuwa. Kwa maana nyingine I am that I am. Sawa. Alafu kwenye aliposema kwamba mimi niko amenituma kwenu, anasema kwamba au nitakuwa au ndimi. Nyingine anasema ndimi ndiye. So I am who I am. Hallelujah. Na kwa sababu Mungu amejitambulisha hivyo, today most people tunakumbuka habari za Mungu, tunasoma habari za Mungu, tunajifunza habari za Mungu, lakini tunashindwa kutambua vizuri huyu Mungu, kumweka kwenye maisha ya kwetu awe Mungu wetu binafsi. Wangapi mmeshawahi kusikia habari za kwamba Mungu wa Israeli? Si ndio? Israeli ni mtu, right? Mungu wa Yakobo. Yakobo ni nani? Ni mtu. Mungu wa Ibrahim. Ibrahim ni nani? Mungu wa Danieli. Danieli ni nani? Mungu wa Musa. Musa ni nani? Mungu wa Elia. Elia ni nani? Now all the people, watu wote ambao wametajwa kwa majina hapa ni watu ambao leo hii tunaweza tukasema Mungu wa Elia kwa sababu Mungu alijithibitisha kwenye maisha ya Elia. Alijifunua kwenye maisha ya Musa. Akajifunua kwenye maisha ya Ibrahim. Haleluya. Tunaposema Mungu wa Danieli, moja kwa moja tunakumbuka Mungu alivyomtetea kwenye tundu la nini? Simba. Ndio maana mfalme akasema kwamba naabudiwe Mungu wa Danieli, maana ndiye Mungu wa kweli. Tunaposema Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, kinachokuja akilini mwako nini? Watu ambao wameokolewa kwenye tanuru la moto, si ndio? So, personalizing God today has to come na kitu kinaitwa Mungu kujidhihirisha kwako as God. Mnanielewa? Unifuate taratibu. Nitazungumza kwa muda mchache, halafu nitakwambia nini cha kufanya ili tumuitie Bwana. Amen. Mungu ni Mungu mkuu sana. Lakini Mungu anadhihirika kwa jinsi ambavyo, anatambulika kwa jinsi ambavyo amejidhihirisha kwako. Ndio maana anamwambia Musa, watakaponiuliza ni nani amekutuma, niwaambieje? Huyu Mungu wa baba yenu amenituma. Huyu Mungu jina lake nani?
Mungu anaanza kujidhihirisha kwamba anawaambia, waambie kwamba niko ambaye niko amenituma. I am that I am. I am that I am. Mimi ni kile ambacho nitakuwa wakati wowote. Ndio maana anasema mimi ndimi. Mimi ndiye. So ukisoma Biblia kuna maeneo mengi Biblia ukiangalia kwenye vitabu vilivyoandikwa mwanzoni kama Kiebrania, kuna majina mengi ya Kiebrania ambayo Mungu anapewa. Na leo hii unaweza ukasikia majina mengi ya Mungu kwa sababu kipindi kile Mungu alikuwa anajifunua kwa namna fulani. Mungu anajifunua kwa Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anataka kumtoa mwanae Isaka sadaka, si ndio? Wakati anajifunua kwa Ibrahimu, Ibrahim anasema baada ya kuona sadaka imepatikana, anamuita nani? Jehova Jireh ama Yehova Yire. Haleluya. Tunaanza kuita, tunasema ndio maana watu wenye Jireh, Jehova Jireh, Jehova Jireh. Unamuita Jehova Jireh, lakini ni Mungu ambaye it means the Lord is our provider. Mungu mpaji wetu, aliyempatia kitu. Haleluya. Hasa leo nataka nikupeleke katika eneo ambalo utamtafuta Mungu, Mungu wako athibitike kwenye eneo la maisha yako, na wewe watu waseme Mungu wa fulani anaijibu, ninamtafuta. Tutoke sasa kwenye eneo la kusikia habari za mababu na mabibi waliopita, wazee wetu wa zamani waliomtafuta Mungu, Mungu akadhihirika, na sisi tuanze kumtafuta Mungu, Mungu adhihirike, ili tuseme Mungu wetu anajibu. Usiishie tu kusema Mungu wa Isaka wakati hujamuona. Mkumbushe, unaposema Mungu wa Isaka ndio, wacha na yeye afanye kwako. Mungu wangu uliyefanya wakati nimefilisika ukaniinua, wewe ndiwe Mungu. Kwa wanafunzi, imefika wakati labda ada huna na hauoni mpenyo, hauoni njia, wazazi hali imekwama, halafu unamuitia Mungu, unasema Mungu na uthibitike, kama wewe ndiwe Jehova Yire, basi na uthibitike. Halafu Mungu anakujibu, unapata ada. Sasa unaanza kushuhudia Mungu wangu aliyenitendea, aliyenipa ada ni Mungu anayesikia. You have something tangible to present before people, kwamba Mungu amefanya, Mungu ametenda. A lot of people, watu wengi wanamshuhudia Mungu kwa habari ya matendo ya zamani. Mungu anasema yeye ni jana, leo na nini? Na Mungu wetu habadiliki. Kama alifanya zamani, hata sasa bado anafanya. Lakini kwa nini watu wengi hawaoni Mungu akifanya? It's because they are not personalizing God. Umfanye Mungu kuwa wa kwako. Tembea na Mungu wako. Sawa? Usiishie tu kwenda kanisani ukamtafuta Mungu, ukamwona Mungu wa mchungaji anatembea. Mungu wako pia lazima aonekane kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana tunawafundisha every member is a minister. Unatakiwa uweze kujua namna ya kuomba binafsi, namna ya kumtafuta Mungu ili Mungu adhihirike kwako mwenyewe binafsi. Usije ukasema kuna watu wamekudanganya. No, kuna Mungu anayesikia, Mungu anayejibu. Na last kitu kinaitwa the God of impossibilities, Mungu wa yasiyowezekana. Kwa hiyo wakati mwingine you go before ambayo hayajawezekana ili Mungu atende, halafu Mungu I mean, halafu uanze kusema sasa kuhusiana na huyu Mungu wako aliyefanya. Ukisoma majina ya Mungu, nitakupa baadhi ya majina halafu nitakupa na maana yake. Nitakupa baadhi ya majina halafu nitakupa na maana yake. Halafu uelewe tunavyomuitia Mungu. Mungu amejifunua mara nyingi sana na ana majina mengi, ndio maana akajitambulisha, mimi niko ambaye niko. Kwa kuna wakati Mungu akijidhihirisha kwenye vita yako, kuna jina unamuita. Haleluya. Kuna wakati Mungu akidhihirika kwenye ndoa yako, kuna jina unamuita Mungu.
Mungu tunamuita Adonai. Right? Adonai anamaanisha nini? Adonai ni master au Lord. Bwana. Ndio maana ya Adonai. Anamaanisha master au Lord. Lakini kuna mahali Mungu anaitwa Yahweh. Tunasema Yahweh. Pia ni Bwana ama Yehova. Na ndipo unapokuta majina Mungu anaitwa Jehova Nisi. Jehova Nisi akimaanisha kwamba Bwana ndiye bendera yangu. The Lord my banner. Jehova Nisi. Unasikia Mungu pia anaitwa Jehova Shama. Kwa nini wanamuita Jehova Shama? Ni kwa sababu Bwana yuko, the Lord is there. The Lord is present. Yupo. Kuna mwimbaji mmoja akasema, Jehovah Shammah, I see you everywhere. Blessed Redeemer, your glory fills the earth. Yaani anamuita Jehovah Shammah manake upo kila mahali. Hallelujah. Lakini pia tunasema Jehovah Rapha. Jehovah Rapha ni Bwana mponyaji. The Lord who heals you. Kwa kuna wakati unapopitia magonjwa, kuna wakati ambapo umekamatika huko kwenye kitanda, lazima ujifunze kumuita huyu Jehovah Rapha. Kwamba kuna Mungu anayeponya. Kuna Mungu anayetenda. Wakati mwingine sio lazima uwekewe mikono. Wakati mwingine lazima uwe na revelation, ufunuo kwamba kuna Mungu mponyaji. Unainuka kwenye kitanda mwenyewe. Jehovah Sabaoth. Tunaita ni Bwana wa majeshi, the Lord of hosts. Jehovah Sabaoth. Kwa tunaposema Jehova ama tunaposema Bwana majeshi, ndio utasikia watu wanamuita Jehovah Sabaoth. Ni Mungu wa majeshi. Hallelujah. Kuna Jehovah Gibor Milkama, manake mighty in battle. Mighty nini? In battle. Mkuu wa vita. Bwana ambaye ni mkuu kwenye vita. Kwa hiyo vita yoyote inapoinuka unamuita huyu Bwana. Hallelujah. Jehovah Gibor Milkama. Lakini kuna Jehovah Shalom. Tunamuita Mungu Jehovah Shalom kwa sababu ni Mungu wa amani yetu, Bwana wa amani. Kwa kuna wakati amani huna, kuna wakati unapitia kipindi heart, lazima umtafute Jehovah Shalom. Mwambie wewe ni Jehovah Shalom, natamani kuiona amani yangu ndani. Pia ni Jehovah Jireh, tumesema, si ndio? The Lord my provider. Jehovah Uz, manake the Lord is my strength, Bwana ndiye nguvu yangu. Mungu pia anafahamika kama Jehovah Raah, R-A-A-H. Bwana ndiye mchungaji wangu. Unapoona Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, anamaanisha Jehovah Raah. Kwa hiyo wakati mwingine unapokwenda mbele za Mungu unamkumbusha, unamtaja kwa majina, unamkumbusha yeye ni nani. Haleluya. Lakini pia anafahamika kama El Gibor. El Gibor manake the mighty God. E L halafu Gibor, G-I-B-O-R. Anafahamika pia kama El Sali, God my strength also, Bwana nguvu yangu. Pia anafahamika kama Elohim. Now Elohim ndo unaikuta kwenye Mwanzo, sura ya Mwanzo. Elohim, muumbaji, Mungu muumbaji, mighty creator. Hallelujah. Anafahamika pia kama El Shaddai.
El Shaddai, El Shaddai maana yake ni Mungu ambaye yuko all sufficient, anajitosheleza. El Shaddai anajitosheleza. Wakati mwingine tunapokwenda tunamsifu, tunamwabudu, tunamwambia wewe ni El Shaddai, unajitosheleza, lakini bado tunasogea kwake. Yawezekana asingehitaji makofi yetu kwa sababu anajitosheleza, lakini bado tunamfuata yeye kwa sababu tunajua kwake kuna majibu yote. Anafahamika pia kama El Selah, God my rock, au El Hagadol, manake the great God. Kwa hawa watu waliokuwa wanampa Mungu majina wamekutana na Mungu. Kuna El Elyon, the most high God, El Elyon. Kuna El Yeshuat, the Lord God of my salvation, Mungu wa wokovu wangu, El Yeshuat. Kwa kuna wakati wokovu wako ukiwa una changamoto, unamuita El Yeshuat, unamwambia wewe ndiye Bwana wa wokovu wangu. Wakati unahitaji mkono wa Bwana kukuokoa pia unamuita Bwana El Yeshuat, unamwambia simama mwenyewe. Kuna Elohei Selikot, manake Bwana ambaye yuko tayari kusamehe. Wakati unahisi umefanya vitu ambavyo haviwezi kusameheka, unakwenda kwake unamwambia wewe ni Elohei Selikot, uko tayari kusamehe wakati wote. Lakini pia kuna Eloi. Maisha ya kusikia Yesu anasema Eloi Eloi, si ndio? Yes, the God who sees me, Bwana anayeniona. Sasa kwa nini nimekupa majina haya? Ili nikutambulishie Mungu kwa namna tofauti. Ukisoma Yeremia 33, nenda pale 33 kuanzia mstari wa kwanza, inasema hivi: tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa kuna wakati ukimuita Mungu, Mungu anakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna mahali ambapo hujamuelewa Mungu vizuri, ni mpaka umuite akuitikie, akudhihirishie yeye ni nani. Mungu anaposema, anamwambia Yeremia, niite nami nitaitika, si ndio? Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Call unto me and answer thee, and I will show you great and unsearchable things that thou knowest not. Vitu ambavyo huvijui nitakudhihirishia. So how many times umemwita Mungu katika chumba chako cha siri? Umemwita Mungu aonekane. Umemwita Mungu kwa ajili ya biashara yako. Umemwita Mungu kwa ajili ya wokovu wako. Umemwita Mungu kwa ajili ya karama yako aliyokupatia. Umemwita Mungu akusaidie kwenye safari yako ya imani. Mara ngapi umemwita Mungu kwenye chumba chako cha siri kwa ajili ya wazazi wako, ya ndugu zako, ya marafiki zako, ili Mungu ajithibitishe ya kwamba yeye ni Mungu anasikia. Mungu akaniambia, waambie watu wangu wajifunze kuniita, kwa maana alishasema ukimuita anaitika. Mungu sio Mungu aliyeko mbali, ni Mungu aliyeko karibu sana. Our God is a near God. Na ndio maana Biblia inasema hivi, imani ni kuwa na hakika, si ndio, ya mambo yatarajiwayo. Kwa Kiingereza tunasema faith is now, is not tomorrow. Imani ni leo, Mungu wa leo. Tuache tu kusikia Mungu aliyetenda jana. Ukisoma Yeremia hapo anaendelea mbele, kuna wakati ukiangalia kule kwenye mistari mingine anazungumza, anaanza kumsifia Mungu alivyofanya kwa wana wa Israeli. Anamkumbusha 32 actually.
Sura ya 32 anamkumbusha, wakati anamkumbusha Mungu kwamba wewe ndiwe Mungu uliyefanya kwa wana wa Israeli, uliwatoa wana wa Israeli katika mikono ya Farao kwa maajabu na ishara na mkono wa utiisho hivi na hivi. Alivyomaliza kusema, Bwana akamjibu kwenye mstari wa 27 akamwambia, je, mimi si Mungu wa wote wenye mwili? Kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Ni nini ambacho nisichokiweza? Kwa unapomremind Mungu, unapomwitia Mungu jina lake, ana respond, anaitika. Haleluya. Yeremia 29:13 anasemaje? Nanyi mtakuja na kunitafuta, halafu mtaniona. Halafu anasema mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Manake mtafute Mungu kwa moyo wako wote. Watu wengi tunamtafuta Mungu kwa kupapasa. Na God is a complete God. Mungu amejikamilisha. Haleluya.
Amen.
Kuna maeneo tunataka tumtafute Mungu aonekane, alafu kuna maeneo hatutaki Mungu ashughulikie. Ila Mungu hayupo tu kutupa vitu. God is after our souls and our lives. Mungu anatafuta maisha yetu. Hataki tu kutupa vitu. Kwa sababu vitu alishasema vitapita. Lakini wewe utaishi milele. Did you know that? Wewe unaishi milele. Did you know that? Ulikuwa ufahamu hilo? Kama ulifahamu, ngoja nikwambie, utaishi milele. Ila uchaguzi wa kuishi na Mungu ama jehanamu ni wa kwako. Ila umilele upo. Kwa nini umilele upo? Kwa sababu wewe ni pumzi ya Mungu. Na ndio maana tunakufundisha leo, chagua kumtafuta huyu Mungu.
Amen.
Chagua kumuitia huyu Mungu. Mababa zetu na mababu zetu waliomuitia mwanzoni na Mungu akaitika. Mungu akaonekana. Hallelujah. So what are you doing leo? Unafanya nini kumuitia Mungu wako ili Mungu aweze kukujibu? Je, ni swala la elimu? Ni swala la nyumba? Swala la watoto? Swala la wazazi? Swala la kiofisi? Unataka nini? Mungu anataka umuite ili ajidhihirishe kwako, ajifunue kwako.
Amen. Amen.
Wamtafutao Mungu watamuona. Trust me, unapomtafuta Mungu utamuona. Nilikuwa na tafakari kitu kimoja, nikawa na tafakari, Mungu akanifurahisha sana. Unajua ukiwa unaongea na Mungu, haleluya. Ukiwa unaongea na Mungu, yani kuongea na Mungu inatakiwa tabia yako. Unazungumza na Mungu. You talk to God, you have conversations, you fellowship with God. Unamuuliza Mungu maswali. Let me tell you something. Mtu pekee ambaye we can even be naked before him and not be ashamed is God. Unaweza ukawa wazi, ukawa open, moyo wako ukafunguka kiasi cha kutosha mbele za Mungu na usiwe na aibu kabisa. Lakini kwa marafiki unaweza ukaona aibu, ila kwa Mungu you speak everything. Kuna wakati ambapo nilikuwa namsemesha Mungu, namuuliza Mungu vitu, wakati namuuliza Mungu, nikawa nawaza, wakati mwingine watu wanaogopa sana kuna nili, unaingia sehemu, nikawa nasema hivi, unaingia sehemu, umealikwa sehemu, umeingia kwenye chumba, ghafla watu wote wamevaa nguo nyekundu na mashuka meusi, haleluya, na mishumaa inawakawaka. Unawaza nini? Nini cha kwanza kinakuja kichwani mwako, akilini mwako ni nini? Kuna mashuka mekundu na meusi na mishumaa. Halafu sasa cha kukuogopesha zaidi, wanafanya hivyo. Halafu wanakuambia leo tumekukamata, you are trapped here with us, hautafanya lolote. Nikamwambia Mungu, hivi mimi nikijikuta katika situation kama hii nafanyaje? Unajua Mungu akaniambiaje? Wakikwambia you are trapped here with us, waambie no, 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 you are the ones who is trapped with me.
Amen. Oh yes.
Umeelewa? Mungu akanidhihirishia kwamba no, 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 sio wao wamekukamata wewe, wewe ndio umewaweka mtu kati. Kwa maana nyingine, maana uko na mimi Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Haleluya. Ukisoma Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia, je, majeshi ya mbinguni si mengi sana kiasi kwamba kuhesabika? Kama ambavyo hauwezi kuhesabu mchanga wa bahari, ndivyo ambavyo majeshi ya mbinguni huwezi kuhesabu. Ndiyo maana Eliya alivyokuwa amezungukwa akamwambia mjakazi wake, walio upande wetu ni wengi sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa ni mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja, lakini huyu mtu mmoja anakuja na jeshi kubwa nyuma yake. Ndio maana Mungu akaniambia, no, they are trapped with you.
Yes. Amen.
Nikatabasamu sana, nikasema God is good. Hallelujah. So today niko hapa kukukumbusha kwa habari ya huyu Mungu. Mtafute huyu Mungu, mwitie huyu Mungu akusikie, akujibu. Yupo Mungu anajibu, anaitika na anatenda. Jambo lolote lile Mungu anasema niite, nami nitaitika. Haleluya. Tatizo letu watu wengi, ukipatwa na jambo haukumbuki kumuita Mungu, unakumbuka mchungaji, unakumbuka nabii fulani, nimtafute nabii fulani, nimtafute kaka Barnaba, anaomba sana. No, the first thing God wants you to do is think about him. Mfikirie yeye. Na ndio maana ukimweka Mungu katika mambo yako yote, kuna vitu vinakuwa very easy. Easy sana, ni rahisi. Most of us tuna mahusiano na kanisa, hatuna mahusiano na Mungu. Can I tell you something? Mahusiano na kanisa hayatakupeleka mbinguni, ila mahusiano yako na Mungu. Unaweza ukawa mwenda kanisani mzuri, lakini kama mahusiano na Mungu, you are doomed to fail. Sijui kama unashindwa kunielewa. Ngoja nikusaidie. Kanisani kuna wazinzi. Kanisani kuna walevi. Kanisani kuna watafuta wachumba. Kanisani kuna wadangaji. Haleluya. Kanisani kuna kila aina ya watu. Kuna waliopigwa na maisha ndo wanakuja, wana stori za kidunia wakati wote. Ushakutana mtu anamwambia Bwana asifiwe, poa poa, anachanganyikiwa, anashindwa kujibu amina. Poa poa, fresh. So inside a church kuna kusanyiko kubwa. Hasa ukidumisha mahusiano na kanisa, ukashindwa kudumisha mahusiano yako na Mungu, there is a question mark about your salvation. Na ndio maana lazima tumtafute Mungu binafsi. Sikiliza, kanisa linaweza likamtafuta Mungu kwa pamoja, it's okay. Kanisa likasimama, wakaanza kuomba kwa ajili ya Petro. Na Petro Mungu akamtokea akafanya muujiza, si ndio? But what happens when your personal matter? Kanisa halipo, uko wewe mwenyewe. You have to learn to talk to your God. Jifunze kuzungumza na Mungu wako. Zungumza na Mungu wako, mwite huyo Mungu anayetenda, huyo anayefanya. Haleluya. Ikiwezekana mkumbushe kwa CV zake. Haleluya. Lay down CV za Mungu kama wengine walivyokuwa wanafanya. Hivi unafikiri zile mbwembwe za Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu, zile ni CV tunampa, tunamkumbusha in case kasahau, huwa asahau. Lakini in case tu anasahau kwamba wewe ndio yule yule unayefanya. So mpe Mungu CV zake, alafu mwambie hata hili bado unafanya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Semwa kwenye Biblia, tunaposema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Danieli, walikubali kupitia kipindi fulani kilichothibitisha ukuu wa Mungu wao. Sasa watu wengi hatuna audacity, hatuna boldness wala ujasiri wa kusema Mungu wetu, ni kwa sababu tunaogopa kupitia changamoto na magumu. Yesu akasema hivi, duniani mnayo dhiki, si ndio? Lakini jipeni moyo, maana mimi nimefanya nini? Nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo wakati mwingine, ili historia ziweze kuandikwa, ili watu waweze kusimulia habari zako, kulikuwa kuna kijana mmoja anampenda Mungu. Mungu wake alikuwa anajibu kwa wakati. Inabidi ukubali kutengenezwa, kupitishwa. Haleluya. Mungu Anakuexpose kwa majaribu, anakuexpose kwa vitu ambavyo ni changamoto, ili ukitoka pale ndipo useme Mungu wa Clementina. Haleluya. Ukisema Mungu ameniponya kichwa, yani Mungu wangu akuponya kichwa, kichwa kinapona kila sehemu, hata panado inafanya. You have to call God on things. Vitu ambavyo wanadamu akiviona wanasema huyu ni Mungu tu. Haleluya. Yaani tunaweza tukasema kwamba Mungu akikupa bilioni 1 ambayo ulikuwa huna kununua jengo, unasema Mungu wa Vine amejibu. Haleluya. Let me tell you something. Niliwaambia hivi, kwa kadri unavyomuona Mungu wako ni kiwango anachojidhihirisha kwako. Ukimuona Mungu wako saizi hii, my sister, utamuona Mungu saizi hii. Ukimuona saizi hii, atajidhihirisha saizi hii. Ukimuona hivi, atajidhihirisha hivi. Kwa hiyo wewe ndiye unayekwamisha miujiza yako mikubwa. Wewe ndiwe mchawi wa maisha yako. Wachawi wanaloga, si ndio? Si wanaloga? Unajua sisi tunalogaje? Sisi pia tunaloga. Tunachawia. Uchawi wetu ni imani. Simple. Uchawi wetu ni imani. Simple. Ukiamini jambo, jambo linakuwa. Haleluya. Watu wanaamini kwenda kwa mganga, wanachawia, wanafanya nini ili waweze kupata mtoto. Ila anakuja mtu anaitwa Ibrahim, anamwamini Mungu kwa ajili ya mtoto na anapata mtoto. Kwa uchawi wetu ni kitu kidogo sana. Simple. Imani. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So there are times ambapo Mungu anajithibitisha kwa sababu tu umekuwa na imani kwake.